Sara, nimekuja kukusalimia. He, sikujua kama una mgeni. Naweza nikaondoka nikaja wakati mwingine. Hapana Chantel, usiondoke. Huyu ni kakaangu, anaitwa Marco, ni mtoto wa mzee Joseph. Yes, amekuja kunisalimia. Karibu Chantel.
Habari ya kwako Chantel, natumai uko mzima kabisa. Nafurahi kukuona, niliwahi kukuona siku moja na Sara, nilimwambia Sara na nilitamani kukusalimu, lakini tayari ulikuwa umeshaamka unaondoka, kwa hiyo tulipishana kidogo.
Oh, pole. Mi nimefurahi kukufahamu na nafurahi nikiona Sara kwamba ana ndugu na watu wa kuzungumza naye. Kwa hiyo mimi napata faraja zaidi kwa sababu hataki kukaa katika hali ya upweke. Kama unavyomwona dadako ana mambo mengi sana katika akili yake, na huu ni wakati wa wewe kuwa karibu naye pamoja na familia yenu. Mnapokuwa karibu naye, ina maana atajiona mizigo ambayo yuko nayo ni rahisi kuweza kuishusha. Lakini ukiwa mbali na watu unakuwa unawaza vitu vingi na hata mambo mengi yanarejea katika akili yako.
Chantel, you seems like a good friend. Mm? Na nafurahi for the support ambayo umempatia dada yangu katika kipindi chote ambacho hatukuwepo naye, hatukumsupport. You know, mi mwenyewe nilikuwa sijui news ya kwamba Sara ni dada yangu imekuja like hata mi mwenyewe imenishangaza, imenishtua na sikuwahi kujua kama my dad ana mtoto nje. Ningewahi kujua, ningewahi kumtafuta na nadhani mimi ningekuwepo katika maisha yake kwa sababu nisingemwacha aweze kupata shida.
Bado hujachelewa Marco, bado una nafasi ya kuweza kuwa kabisa katika maisha yake na ukaweza kurekebisha pale ambapo palikosewa. Najua kwa watoto ni ngumu kuweza kujua kwamba una dada ama kaka nje unless mpaka mzazi akueleze. So hata baba yenu nadhani ana sababu iliyomfanya mpaka akakaa kimya. Labda mngemsikiliza alafu mjue kwamba yeye ana ni nini ambacho kilimsibu, then after mweze kusahihisha, uzungumze na dadako naye aweze kumsamehe. Msamaha humweka mtu huru siku zote.
Erica, I did enjoy having dinner with you. Na naomba tena wakati mwingine uweze kuja na mimi. Unajua upweke unatesa sana. Upweke unasumbua. Sometimes you feel like you are only yourself in this world. Lakini unapopata mtoto mrembo kama wewe Erica, everything zinakuwa okay. Yani una feel like you are in a paradise.
Jamani boss, hata mi nimeenjoy pia. Nashukuru sana kwa kuweza kunialika this dinner. This dinner date was amazing. Yani boss, sijui nikwambiaje. You are also very handsome. Yani hata sijui nielezeje. Nakosa maneno ya kuweza kukuambia boss, but nimefurahi.
Mm-mm, Erica, mi naomba usiniite boss. Niite jina langu, mm? Niite Bwana Lee ama Lee. Mm? Ukiongeza na yale maneno mazuri mazuri, yale majina mengine, mm? Honey, baby, sweetie. It will look amazing, huh? Kuliko unavyoniita boss. Kila mtu atakuwa scared. Mm-mm. Niite Lee. Kama unaweza kuniita yale majina mazuri, yes, nitafurahi zaidi. Basi.
Nitakuwa nakuita nikuite jina gani? Nimepata. Nikuite Lee. Yes. For now nitakuwa nakuita tu Lee. Mi napenda Lee. Limekaa vizuri in a romantic way. Lee. Lakini pia kuna kitu ambacho kinanitatiza. Mimi ukiwa karibu na Chantel, yani sijihisi amani. Unajua yule msichana macho yake yako juu juu, naogopa anaweza akaninyakulia njiwa wangu.
Erica, hupaswi kumwogopa Chantel. Chantel mbona ni mtoto mdogo sana kwako? Mm? Nimeshakwambia you are very beautiful. Habari za Chantel achana naye. Yule sio type yangu na wala siwezi kuwa naye. Chantel, no. Erica, you are my type. Unajua yani una uzuri fulani hivi, yaani mtu yoyote akikuona even in a far away lazima ashtuke. Mm? Yes.
Karibu nyumbani kwangu, karibu sana.
Karibu. Yaani nilivyokuona pale barabarani siku zile, moyo ulilipuka pu pu, yaani kama umepigwa na kiberiti cha petroli. Yaani ulilipuka, nilikuwa na kuwaza wakati wote. Nafurahi sana kukuona. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Nami nafurahi kukuona ulivyonikaribisha nyumbani kwako. Nikajua uko na wazazi wako, lakini kumbe unakaa mwenyewe. Mi naomba nikae hapa hapa na wewe. Unajua nakupenda sana. Sasa sitaki kukaa mbali na wewe kwa sababu nitakuwa nakumisi sana, na mimi nikikumisi nataka nikuone hapa hapa karibu na wewe.
Usijali mzungu, kaa kabisa. Yaani unaweza, yaani hapa ni sawa sana nyumbani kwako, wala hata usijali. Kuwa na amani kabisa. Mimi nimekupa kila kitu. Ukae hapa, uenjoy maisha. Na unataka nikupikie nini? Kuna ugali mlenda, kuna ugali kisamvu, kuna ugali maziwa, kuna ugali cabbage, kuna ugali. Unataka ugali gani we? Na dagaa, yeah, the small small fish. Unazijua zile? Dagaa, omena.
Mimi ipo taka vitu soft soft kabisa. Wo ugali ugali na nini? Hebu nichagulie chakula tamu tamu. Mimi si bwanako sasa. Inabidi sasa unitambulishe na kwa ndugu zako kwamba mimi ni bwanako sasa. Wasije wakanikuta hapa ukakuta kuna kimtu kingine kimejificha kikaanza kunifurusha.
Baby usijali, hapa ni nyumbani kwangu, ni kwangu peke yangu. Yaani hiki chumba unachokiona, nimekaa hapa miaka na miaka. Unaweza ukapita huko hata ukauliza majirani. Mzungu, mimi nakupenda mzungu. Yaani mimi na wewe, hawa watoto watatoka wazuri hawa watoto. Hey.
Dadi, jana nimemwona Sara, nilienda nyumbani kwake kuzungumza naye. I'm sorry sikukuambia nyumbani kwa Sara ni wapi, kwa sababu yeye mwenyewe hataki mtu yoyote ajue. Anasema when is the right time atakwambia kila kitu na atakuwa tayari kuzungumza nawe. Lakini yuko anaendelea vizuri, japokuwa na matatizo kiasi. Son, unanifichaje kitu muhimu kama hicho? Unajua namna ambavyo mimi nilivyo na pressure kuhusiana na yule binti yangu. Ehe, ana matatizo gani na anaendeleaje? Anasemaje kuhusu mimi? Tayari yuko tayari kuweza kuzungumza na mimi, kwa sababu yani kichwa changu hakiwezi kutulia mpaka niweze kuzungumza naye. Dad, relax. Akiwa tayari atazungumza nawe. Nimeshakwambia baba, na nimekupa neno langu, na ndio maana najaribu kujiweka naye karibu ili niweze kumsogeza karibu na wewe. Kwa hiyo usijali kabisa. Na kuhusu matatizo ni kwamba ameambiwa ule ujauzito ambao amebeba umetunga nje ya kizazi. Sasa nataka nimtafutie madaktari ambao ni specialist and then wakamwangalie tena kama wana uwezekano wa kufanya kitu chochote, and then kama haipo aweze kutoa tu, hakuna namna. Atapata mwanaume, atamuoa na ataanza naye familia. So nakushukuru sana kwa sababu bila wewe sijui mimi Joseph ningeenda wapi, Kama sikuzaa mtoto brave kama wewe, sijui sasa hivi ningekuwa wapi, Nakushukuru sana zaidi ya sana Son. Hebu fuatilie alafu ujue kama ana tatizo lolote ambalo linaweza nikalisaidia kwa wakati, niambie. Yani anytime niambie, mimi niko tayari kuweza kuokoa maisha ya hicho kiumbe ambacho amebeba, na kama haitowezekana bado hakuna shida, atapata ndio mwanaume kama ulivyosema wa kumwoa, waanze familia. Usijali dad, niko kwa ajili yako, na wewe ni our dad ambaye umetulea vizuri kabisa. Kwa mimi nitahakikisha dada Sara anakutana na wewe, wala hata usihofu. Naondoa presha babangu, usije ukafa bure mapema, bado tunakuhitaji.
We Rebeka, unazurura? Yaani Rebeka unazurura? Hey, ngoja shangazi ajue unavyozurura. Yaani unaniacha hapa nyumbani naangalia katuni mpaka katuni zinaisha. Sasa Imelda, unataka mi nikae hapa? Nikae hapa nafanya nini? Mimi nimeshamaliza kazi, naenda kutembea. Si nimekwambia eh? Mimi nina tutoto, kwa hiyo lazima nitembee nifanye mazoezi. Unajua ile ya kupush ile, unasukuma mwee, unajua hiyo tutoto tunatoka. Ah, we hujui, ndo maana huwezi kuelewa. Wacha mi nikatembee huko nifanye mazoezi. Umesikia wewe Imelda? Eh, we bado mdogo, ukikua ukakuwa kama mimi, ukawa na katoto tumboni, utakuwa unatembea.
Yaani utakuwa unamaliza barabara na barabara nakwambia.